Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulipokuja hapa ulisema huku kuna viwanja vimeshikiliwa na watu vizuri kwa uwekezaji, lakini wengine wameng'ang'ania visiwa miaka mingi tu hawajafanya chochote. Bado mnawaacha tu, bado mnawaacha tu. Sheria si zipo? Uwekezaji wa viwanja ni miezi 36, hujaendeleza, tunachukua tunampa mtu mwingine. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wakuu wa wilaya wengine, nenda muainishe maeneo ya fursa za utalii mlionayo yaliyoshikiliwa na watu kwa miaka mingi, hayana kazi yoyote, ili mradi sasa tunatangaza utalii, tunatangaza uwekezaji, tunaita wawekezaji. Mwingine ana eneo amelishikilia miaka chungu nzima. Nyang'anya kwa utaratibu wa sheria, sheria tunazo, tukabidhi wengine wawekeze. Hayo ndio maelekezo yangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ukiona kama kuna kisiwa huku mtu akashikilia hafanyi chochote, nyang'anya, tangaza. Sheria tunazo, watu wa ardhi wapo na sheria zipo wazi. Hatuwezi kung'ang'ania mtu anashika eneo miaka nenda rudi, hajengi. Na sisi tunaitisha maonyesho ya utalii hapa, tunaambia tuna maeneo, kumbe maeneo yenyewe yameshikiliwa na mtu hataki kujenga. Haiwezekani. Mheshimiwa Mbunge, umenipa ombi hapa niende kwa Mheshimiwa Rais nimwambie kuwa wana Mafia wanakusubiri. Kwa kweli mimi nimewaona wana hamu kweli ya kumuona Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie, nikishamaliza kufunga tu hapa nikiwa kwenye gari nakimbia kwenda Songea, nampigia simu kwamba nishatoka Mafia na wananchi nimeshawapa salamu zako, lakini wao wanasema wanakusubiri Mafia. Mama Samia oye! Mwisho kabisa nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bwana Kunenge Alhaji, mkuu wa mkoa wetu, kwa kazi nzuri unaifanya wewe, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wenye viti wa halmashauri, lakini pia chama chetu cha Mapinduzi kwa usimamizi mzuri wa ilani yake, na hii tukio hili liko kwenye ilani. Mheshimiwa Mlao, katika hili hatutakuangusha sisi serikali yako, tutahakikisha kwamba mambo mengi tulioahidi tunawafikishia wananchi. Nataka niwahakikishie tu tena, serikali ya awamu ya sita iko imara, iko makini. Rais wetu yuko imara, yuko makini katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma na maendeleo yao, na kuhakikisha kwamba mipango yenu, mikakati mnayoiweka inatekelezeka katika kila halmashauri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo lingine ambalo tunaomba, eneo la kisiwa chetu ni dogo. Hiki kisiwa kina visiwa vingine 8 ambavyo vyote vinakalika, lakini kuna watu wameshika maeneo wanayamiliki kihalali, hawayaendelezi. Kupitia kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunataka kuendeleza kisiwa chetu. Asiye tayari kuendeleza arudishe ardhi yetu ili tufanye maendeleo. Aliye tayari kuendeleza tunamkaribisha aje tuendeleze kisiwa chetu na wananchi wetu waweze kupata tija.